Hawatapata mbolea ya ruzuku ya bei nafuu kwa kipindi cha miezi 6 ijayo, huku serikali ikijiandaa kuagiza mbolea ya bei nafuu kutoka taifa jirani la Tanzania inayosemekana kuwa bora zaidi. Wakati huo huo ni kwamba watafiti wamewataka wakulima kuchagua mbegu bora zilizo na uwezo wa kustahimili kiangazi kutokana na mvua chache iliyotabiriwa. Mtazamaji, tupate taarifa hiyo.
Wakulima wengi wamekuwa wakiandaa mashamba yao katika sehemu mbalimbali humu nchini wakisubiri mvua tayari kwa upanzi. Wengi wao wamekuwa wakinunua mbolea ya bei nafuu kutoka kwa maghala ya NCPB. Hata hivyo, huenda wakulima wakakosa bidhaa hiyo kwa kipindi cha miezi 6 kufuatia mpango wa serikali kwa minajili ya kuagiza mbolea ya ruzuku kutoka taifa la Tanzania.
In another 6 months fertilizer tutapata na itakuwa imeteremuka zaidi ya chini ya ile 3500 ambaye mnalipa kwa ile mpango tulionao. Wakati rais alinituma kule Dodoma kule Tanzania, nikaenda nimeongea na serikali wa kule, fertilizer tumechukua tumeifikisha kwa KEBS na kwingine, na jana nimepata ripoti imepita.
Waziri Linturi ametetea hatua hiyo akisema serikali imefanya utafiti wa kutosha na mbolea itakayoletwa itakuwa bora zaidi na itauzwa kwa chini ya shilingi 3,500 kwa mfuko wa kilo 50.
Na jana pia amesema 12 billion shillings will go towards subsidizing of fertilizer. Na nataka kuambia we are subsidizing production against consumption.
Aidha, Wakenya wametakiwa kupanda miti kwa wingi wakati wa msimu wa mvua kama njia moja ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga.
Kwa hivyo tukipanda miti na Mungu akitujalia mvua ikuje, tuweze kuchimba mabwawa ile rais wetu ametuambia tutapata maji hata ya kuweza kuirrigate mashamba yetu. Ndio wakati hata mvua inatutatiza kidogo, tukuwe na maji katika mabwawa.
Wakati huo huo, wataalamu wamewataka Wakenya kukumbatia mbinu bora za kilimo kama mbegu zilizo na uwezo wa kustahimili kiangazi na kukomaa haraka kutokana na mvua chache inayotarajiwa.
So climate smart crops will be the way to go forward. And some of you heard, and we talked about vegetables being in shortage.
There is even a seed that is called water efficient maize for Africa. There is even a seed that is even resistant to pests and diseases, like now the stalk borers and the like. There is even seed that now matures faster so that it can be able to utilize the available rainfall within the short period that is available.
And soon even the local market will be regulated for pest control, for MRLs, that maximum residue levels of pesticides in the food.
Mnamo tarehe 1 mwezi wa Machi, idara ya utabiri wa hali ya hewa ilitabiri upungufu wa mvua katika maeneo mengi ya humu nchini. Hali hii itakuwa msimu wa 6 mfululizo kwa Kenya na mataifa jirani kukosa mvua ya kutosha. Gabriel Kudaka, NTV.